Alipoiona akaiona kana kwamba imejaa. Mungu akamwambia nenda ukaingie peponi. Akarudi akaiona kana kwamba pepo hiyo imejaa. Mungu akamwambia tena rudi, nenda peponi. Akaiona pepo ile pia mara ya pili kama imejaa. Mungu akamwambia kwamba hapana, nenda peponi, uingie peponi. Nafasi yako utakayoipata humo peponi ni mfano wa dunia mara 10 mfano wake. Sasa kwa mtu ambaye sasa yeye ndio amekuwa wa kwanza kwanza kuingia peponi, je, nafasi yake katika hiyo pepo itakuwa namna gani? Subhanallah. Tupiganie sana, tufanye juhudi sana, tujitahidi sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuingize peponi. Kwa kweli kuna raha mno. Dhahiri. Au inna laka mithla asharat amthali dunya, au mfano wake ni kuwa hakika wewe utapata mfano wa dunia mara 10. Ile nafasi ambayo wewe utakayoingia peponi itakuwa ni pepo yako wewe ni dunia mara 10 mfano wake. Hebu niambie, hapa mpaka China, hapa mpaka mbali na mbali ya macho yako kuona, mwisho wa dunia ni wapi? Mwisho wa dunia uifanye mara 10, ndiyo atakayoipata mtu wa mwisho kuingia peponi. Fayaqul, yule bwana yule atasema, taskharu minni au tadhahaku minni wa anta almalik, je, unanifanyia maskhara au unanicheka na hali ya kuwa wewe ndiyo mfalme? Dhahiri. Rawi wa hadithi hii baada ya kuwa maneno haya ameyapata kwa mtukufu wa daraja Mtume wa Mwenyezi Mungu, anasema kuwa falaqad raaitu rasulallah, kwa hakika nilimuona mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama dhahika hatta badat nawajidhu, alicheka Mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka yakadhihirika magego yake. Wakana yaqul wakana yuqal dhahiri. Na palikuwa panasemwa kuwa dhalika adna ahli aljannati manzila, huyo ambaye atakayeingia peponi na Mungu akampa daraja huko peponi ya dunia mara 10 mfano wake. Mtume anasema kuwa huyo ndiye ambaye atakayekuwa na daraja ya chini peponi. Yaani daraja ya chini peponi ni mtu yule ambaye atakayepewa dunia mara 10 mfano wake. Yaani huyo ndiye ambaye atakayekuwa na daraja ya chini. Sasa hebu tuambizane, Mtume Muhammad daraja yake itakuwa ipi? Maswahaba daraja zao zitakuwa zipi? Wanaofuata maswahaba daraja zao peponi zitakuwa ni zipi? Waumini wa kweli daraja zao zitakuwa ni zipi? Kama huyu ambaye ndio mtu wa mwisho kuingia peponi, ambaye ni mtu wa mwisho kutoka katika moto alafu akaingizwa peponi, atapata dunia mara 10. Je, mtu wa peponi daraja yake itakuwa vipi? Wa kwanza kuingia humo. Insha Allah, Mwenyezi Mungu tunamuomba atujalie na sisi atuingize katika pepo tupate daraja hizo. Amin. Dhahiri. Mlango wa 84, babu adna ahli aljanna. Mlango huu unazungumzia yule ambaye atakayekuwa ni mwenye pepo ya daraja ya chini, ahli aljanna, katika watu ambao watakayeingia peponi, manzilatan fiha, kwa daraja ambayo atakayoipata yeye huko katika pepo, daraja yake ya chini ni ipi atakayoipata? Dhahiri.
Naam.
Hadithu Anas bin Malik, ambayo ni hadithi ya 100 na ni hadithi ya Anas bin Malik. Qal, amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, dhahiri,
Naam.
kwamba yajma'u Allahu, atawakusanya Mwenyezi Mungu annas, watu, yauma alqiyam, siku ya mwisho, yauma alqiyama, siku ya mwisho. Fayaqulun, watu hao ambao waliokusanywa siku ya mwisho watasema, dhahiri,
Naam.
law istashfa'na ala rabbina, watu wale watasema kuwa mwaonaje lau Tungelimuomba Mola wetu shufaa dhahiri.
Naam.
Mola wetu, mnaonaje laiti kama sisi Mola wetu huyu tungelimuomba shifaa, tungelimuomba shafaa, hata yurihana min makanina, min makanina dhahiri,
Naam.
ili yurihana, atupumzishe sisi, min makanina, hapa ambapo tuliyopo. Wakishasema hivyo, wakaambiana mambo hayo, watakubaliana watu wale ya kuwa fayatuna Adam, watamwendea kwamba ni bora sisi tumwendee Nabiyullahi Adam. Basi watamwendea Nabiyullahi Adam, fayaqulun, basi watu hao watasema dhahire
Naam.
kumwambia Nabiyullahi Adam, anta alladhi khalaqaka Allahu biyadihi, wewe ndiye ambaye aliyekuumba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wako. Wewe Nabiyullahi Adam ndiye ambaye Mwenyezi Mungu amekuumba kwa uwezo wake. Wanafakha fika min ruhihi, na akakupulizia yeye Mwenyezi Mungu roho kutokana na uwezo wake. Dhahiri.
Naam.
Wa amara almalaika fasajadu lak, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye aliyewaamuru malaika wakakusujudia. Fashfa lana.